Naam, karibu tena kwenye gumzo letu. Kama ambavyo tunafahamu, bado ulimwengu waendelea kukabiliana na janga thakili la COVID-19, maradhi haya ambayo yanaambukizwa kwa virusi vya korona. Kuna mambo ambayo bila shaka tunapaswa kujifunza kama binadamu, na mimi leo sitaki kuzungumzia nje ya mafunzo hayo ya kibinadamu ambayo naamini kwamba tunapaswa kuyafuata ama kuyazingatia. Tunajua sote kwamba kwa kiasi kikubwa sana maradhi ya COVID-19 yametulazimisha wanadamu kubadili mtindo wetu wa maisha, kubadili namna ambavyo tunaamkiana, namna ambavyo tunaalakiana baina yetu, namna ambavyo tunawasiliana baina yetu, kwa hakika hata namna ambavyo tunafanya kazi zetu. Kwa sehemu kubwa ya unaoitwa ulimwengu ulioendelea, kwa maana ya mataifa ambayo yana uchumi mzuri kidogo duniani, virusi vya korona vimewafanya watu kubadilika kabisa maisha yao. Ajira zimepotea kwa baadhi ya watu, tunaambiwa milioni ya watu. Tunajua kwamba chumi zimetikisika sana. Mpaka hivi karibuni tu kulikuwa na hali ambapo bei ya mafuta ilishuka mpaka chini ya sufuri nchini Marekani, ambako maana yake ilimaanisha kwamba unaweza kwenda na gari yako katika kituo cha mafuta ukaambiwa chukua mafuta bure uondoke nayo. Hii ilimaanisha pia kwamba ajira nyingi zimeumia. Tuna ripoti pia za namna ambavyo umasikini unazidi kutitia kipindi hiki cha COVID-19 na mengine kadhaa wa kadhaa. Hakuna sehemu ambayo COVID-19 hakuingia. Naona wakati mwingine mijadala mitandaoni wakisema kwamba usiingize siasa kwenye janga hili la COVID-19, lakini ukweli ni kwamba sio kwamba watu wanaingiza siasa, isipokuwa COVID-19 ameingia kwenye kila kitu. Ameingia kwenye siasa, ameingia kwenye uchumi, ameingia kwenye hata familia, ameingia kwenye mahusiano ya binadamu, ameingia katika kila jambo, mpaka masomo. Mamilioni ya wanafunzi walipaswa kubakia majumbani mwao kwa wiki kadhaa kama si miezi katika baadhi ya mataifa, kwa sababu kwa kuhofia kwamba kwenda kwao skuli kungesababisha au vioni kungesababisha maradhi haya kusambaa. Kwa hivyo utasemaje kwamba kirusi hiki hakijabadilisha maisha yetu kwa kila eneo ambalo linahusika? Lakini mimi nataka tuzungumzie kwa muktasari kabisa, ama tulipate funzo lilomo ndani yake na tulichukue kama wanadamu. Upande mmoja, sisi wanadamu, naamini mimi binafsi kwamba tumeuharibu ulimwengu huu, tumeyachafua mazingira ya ulimwengu, tumewafanya viumbe wengine katika ulimwengu huu kama si chochote si lolote, na pekee ambao ni muhimu wa kuweza kuwa katika kila pahala, kutawala na kumiliki na kuchukua na kutoa, ni sisi pekee yetu wanadamu. Ni kweli kwamba sisi wanadamu tumejaliwa karama ya kuwa makhalifa, ya kuwa viongozi wa sayari hii ya dunia. Lakini kuwa mtawala hakumaanishi kuwa mharibifu, hakumaanishi kuwa mchafuzi. Sisi tumekuwa watawala wachafuzi ambao tunaamini kwenye Uislamu, tunaamini kwenye kitabu kitukufu cha Qur'an. Kwa wakati Mwenyezi Mungu alipokusudia kumweka binadamu katika ardhi hii, aliwaambia malaika kwamba nakusudia kumpeleka ardhini khalifa, kiongozi, mtu ambaye ana dhamana ya kutawala kwenye sayari ya dunia. Malaika kwa sababu wanakumbuka viumbe ambavyo vilikuwepo kabla ya sisi kuja ardhini hapa, kwa maana ya majini, wakamwambia basi yeye Mwenyezi Mungu wetu anataka kutuma kiumbe ardhini ambaye atazidisha ufisadi na kumwaga damu, wakati sisi tuna kuabudu na kunyenyekea. Mwenyezi Mungu akamwambia kwamba mimi najua ambacho nyinyi hamkijui. Haimaanishi kwamba Mwenyezi Mungu, haimaanishi kwamba malaika walipatia na Mungu alikosea. Maana ni kweli sisi binadamu baada ya kuja ulimwenguni tumefanya ufisadi ambao malaika wamesema, tumemwaga damu na kila jambo tumefanya. Na Mungu alipoambia mimi najua ambacho hamkijui, kumaanisha kwamba binadamu hao hawatofanya hayo. Hapana. Bila shaka alikuwa anajua, na bila shaka muda wote anajua yote ambayo sisi hatuyajui. Lakini tuletwa hapa kwa sehemu pia majaribio yetu kwa binadamu, na tumefeli. Tumefeli kwa sababu tumefelisha ulimwengu, tumefelisha viumbe wenzetu, na tumefanya ulimwengu sasa haukaliki. Tumekata miti, tumeharibu mazingira, mito, maziwa, bahari, anga la juu na kadhalika na kadhalika.
Hizi tunaambiwa na wataalamu wa mazingira na wataalamu wengine kwamba ulimwengu unapumua kwa sababu sisi binadamu tumefungiwa ndani. Miti inaota upya, ndege wanaimba saa hizi hata kwenye mitaa, hata katika maeneo ambapo walikuwa hawajawahi kuonekana kabisa, utakuwa ndege saa hizi wapo. Wanyama pia wanaingia mitaani hivi sasa kwa sababu sisi kumbe tulivamia eneo lao. Je, tumefundishika kwa hili? Matarajio yangu ni kwamba ama janga hili la COVID-19 liendelee nasi kwa kipindi kijacho kama wanavyotabiri baadhi ya wataalamu kwamba litakuwepo nasi hapa angalau kipindi cha miezi 6 ijayo mbele, au liondoke kesho patangazwe kwamba patikana chanjo ama chanjo ya ugonjwa huu. Binadamu tunapaswa tumefundishika. Tumechukua mafundisho haya yamekuwa ni sehemu ya maisha yetu ya hapo baadaye, ili ulimwengu usije ukawa tena vile ambavyo ulikuwa huko nyuma. Tumejua kwamba tumeingia katika maeneo ya binadamu, ya viumbe wenzetu, wanyama. Kwa mfano hapa tunaambiwa kwamba COVID-19 kirusi hiki kinatoka kwa wanyama kuja kwa binadamu, na mnyama hajakuja kwetu, tumemwendea tukamfuata alipo, ndio akatupa kirusi hiki. Yeye mwenyewe anaishi nacho wala hakimdhuru, lakini sisi kija kwetu kinatudhuru. Kimeondoa watu wetu. Zaidi ya watu 200,000 ulimwenguni wameshaondoka hivi sasa kwa kirusi hiki, na wengine wanatarajiwa kuendelea kuambukizwa. Wangapi wanateseka kwa sababu ya uchumi? Ngapi zimeporomoka? Maisha mangapi yameharibika? Familia ngapi zinakosa mlo hivi sasa? Sababu ili waweze kuwa lazima watoke nje, na hawezi kutoka nje kwa sababu nje kuna kirusi. Tufundishike na liwe somo kwetu. Basi ni haya kwa leo kutoka Gumzo. Asante sana.